Karibuni tena, karibuni tena katika channel yangu kwa wale ambao ni wageni. Anyway, kwa majina mimi ni Betty Chanzi Katuku, kwa wale ambao ni wageni hamnijui. Karibuni tena channel ya mapenzi. Mama Mapenzi yuko ndani ya mkeka, tunaongea mambo ya mapenzi. Wanawake, unajua kuna wanaume ambao wako addicted na kitu moja inaitwa kulamba kuma. Wako addicted. Addicted kwamba kabla hajafikisha ulimi pale, basi hananga hisia, hana hisia za kukutomba vizuri. Kuna wanaume wako addicted, nimesema addicted, yani hao wamerogwa, wamerogwa na hapo chini. Ona, wamerogwa hapo, yani wamerogwa na hapo chini, kabla hajaingiza ulimi wake hapo chini, basi huyo mwanamume, basi wewe hujampa dozi yake, ni lazima arambe kule chini ndio aweze kusikia utamu. Karibuni tena. Sasa nasema hivi, usafi nilisema ni first priority. Mwanamke, make sure umeoga vizuri. Pale mahali paoshe. Si mwanaume anakuja huku nje akilalamika akisema bibi yangu nikimtomba anatoa vitu nyeupe kama Blue Band, ama kama vile maziwa mala, ama kama vile yogurt. Yaani huo uchafu uko huko ndani, mwanamke hujui kujiosha wewe mwenyewe ukajing'arisha kule chini. Mwili ni wako lakini unakushinda kung'arisha. Mwanaume ataenda kukuramba vipi? Mwanaume atakunyonya kuma vipi? Mwanaume atakuonyesha mapenzi vipi? Kwa sababu wanaume wote, wanaume wengi mostly 99% ni wale ambao wanapenda kuramba kule chini. Na yule ambao hapendi kuramba basi huyo ni mshamba. Tuseme nini? Hakuna cha ugonjwa. Hiyo ni kitu ambacho imepangwa kwa sababu hiyo ni feelings tofauti ambayo mwanaume huwapenda kufanya nini, kufanya hiyo kitu. Na kuna kale kaharufu fulani huwa kanatoka pale, sio uchafu, lakini kuna kale kaharufu fulani ka mwanamke huwa kanatoka pale, yani kama, yani sijui nitasema huwa kana ladha gani kale. Sasa mwanaume, kuna wanaume huwa wako addicted na hiyo harufu. Wakati ushaoga, ushang'ara, ushatakata, apart from marashi na mafuta na nini na nini, kuna kaharufu fulani huwa kanatoka pale ambao huwa kanawafanya wanakuwa wako very high. Na wewe mwanaume, wakati ule ambao utakuwa unajitayarisha kumlamba mwanamke, usikuwe na haraka. Usiwahi kuwa na haraka kabisa. Pia kuna wanawake wanapenda kulambwa pale chini. Sasa ukiwa uko na haraka haraka, basi hutakuwako hujampatia chenye huyo mwanamke anapenda. Tumeelewana? Kama wewe ni mwanaume na unajitayarisha kumlamba yule mwanamke before umtombe ama before ukutane naye tendo la ndoa, then inatakikana uende slow motion. Uende pole pole. Unaanzia wapi na utamalizia wapi? Nitakuja kwa hizo sekta za mapenzi. Sasa kina mama, nirudi kwenu tena. Unataka uridhishwe, unataka ufurahishwe, na hutaki kunyonywa kuma. Yaani hutaki mwanamume ashuke kule chini kwa sababu uko na mavuzi. Nilisema watu wafanye usafi, nyoa kule chini, kuweke kusafi. Ndio ile mwanamume akikuja kuna ile hamu fulani ya kumshika. Na mwanamume, kuna wanaume wajanja, akitaka kujua wewe ni mchafu, huwa wanaanza kwenda kwa makwapa kwanza. Kwa sababu kama hukuweza kusafisha makwapa, kule chini umesafisha saa ngapi? Na kama umeweza kusafisha makwapa, then kule chini ni kusafi. Then huyo mwanaume atakuwa yuko na haraka sana kufika kule chini. Ama vipi wanaume? Tumpeni ndonga basi. Eh? Nawatetea leo. Sasa, wewe kama mwanamke, make sure umeoga, umeingiza kidole vile kule chini nilisema, steaming pia ni muhimu. Ama unaoga na maji baridi, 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 inafanya ile kuma inakuwa kwa maji baridi. Ukiweza hata eka ice, hata kama vitembe viwili vitatu hivi. Ile kitu huwa inarudi hivi. Alafu sasa inakuwa na moto ambao ni wa tofauti kule ndani. Sasa mwanaume akija kukuingia ama akija kuanza kuweka mdomo, ulimi Kuna kale kanyute fulani huwa kanatoka na kale kaharufu nimesema kuna wanaume huwa wako addicted na hiyo harufu, lakini si ya mikojo. Kuna mwanaume akisikia hiyo kitu anakuendea like one hour, akisikia hiyo harufu ya hapo chini. Akishaingiza tu kichwa chake kule chini, then anakuregelea kwa uso, anakunyonya kwa mdomo, and then anaweza kukutomba like for one hour. Na ukiona mwanamume ameingia dakika 5 huko dakika 2 tu na akashatoka, then wewe uko mchafu, amesikia kinyaa. Kwa hivyo usiwahi kumkatiza mwanaume hisia zake kwa sababu uko mchafu. Usiwahi kumfanya mwanaume akuchukie kwa sababu uko mchafu kule chini. Unaweza kuwa mchafu huku kwote, lakini hakikisha kule chini umenawa, na kule kwa choo pia nako umenawa. Yaani huna harufu yoyote mbaya ambayo inaweza kufanya mtu bugdha ama ikafanya mtu akakuwa na ile tetemeko la moyo, akawa ako na ile anajiuliza maswali, kwani kumeendaje huko chini? Sasa usafi ni muhimu. Tumeelewana? Mwanaume, wakati ule ambao utakuwa umejitayarisha kwenda kumnyonya mwanamke, usiwe ni ule haraka haraka na kutoka. Nenda slow, hakikisha kwanza ulimi wako uko na mate, uko very sleepy, uko very slight, uko very slight, yani uko na kama, yani ulimi uko ni kama vile ulimi wa ng'ombe ama ulimi wa mbuzi vile venye huwa unakaa na mate. Umeelewa? Alafu sasa ndo unaingia pale chini, unamuanza kuanza na kwa lips. Kwa wale ambao ni hamuelewi wa shamba, unamwenda kwa lips kwanza, unashuka tena chini ya hiyo hizo lips, unaingiza ulimi wako, alafu sasa unapandisha tena pale kwa hapo juu kwa kinembe. Tumeelewana? Sasa kadri unavyokuwa unafanya hizo shughuli zote kwa kinembe pale, ushanyonya, unanyonya tena mara ya pili, unamnyonya tena mara ya tatu, tena unamwachilia, unafanya, alafu sasa unamregelea tena kwa uso. Ukishamregelea kwa uso, usikusema umemregelea kwa uso tena unaenda kumtomba, unaenda kwa uso na unarudi tena chini, unakuja mpaka kwa kitovu, unanyonya kitovu. Ingiza ulimi wako pale kwa kitovu. Kama kitovu chake ni kile kirefu kiasi.